Yes, ni siku nyingine tena tunakutana hapa ndani ya Maximum TV. Tambo za Ligi Kuu Tanzania Bara bado zinaendelea, usajili purukushani wa huku na kule, bado wachezaji wanapishana katika uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere. Pembeni yangu hapa nipo na shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga, Makame. Tumekuja kuzungumza naye. Watani zao Simba Sports Club tayari vyuma vitatu vimeshatua nchini na kumalizana kabisa na kutangazwa rasmi kuwa ni mali ya Msimbazi. Kwa Yanga mambo bado yapo kimya. Nipo na Makame hapa, tunaenda kuzungumza. Habari yako Makame?
Habari yangu mimi nzuri kabisa, kama unavyoniona fresh kabisa.
Ndio, mzima.
Niko sawa sawa.
Habari za usajili zinaendeleaje katika klabu yenu ya Yanga? Wakati mtani hivi sasa tayari ameshatambulisha vyuma vitatu. Kwa upande wenu Yanga bado Nickson Kibabage pekee. Nini kinakwamisha ndani ya Jangwani?
Sio kukwamisha, unajua kila taasisi inakuwa na utaratibu wake. Yaani kile unachokiona mpaka sasa kwenye timu ya Yanga ni sehemu ya utaratibu, ndio inatakiwa iwe hivyo. Yanga tufanye usajili kwa sababu Azam amefanya usajili. Yanga tufanye usajili kwa sababu Simba amefanya usajili. Yanga hatutambulishi wachezaji kwa sababu Azam ametambulisha. Yanga hatutambulishi wachezaji kwa sababu Simba anatambulisha wachezaji. Taratibu za kutambulisha wachezaji wetu zipo ndani ya taasisi, na taasisi ndiyo imepanga kila kitu. Ndio maana nikasema kila unachokiona kwenye timu ya Yanga kipo ndani ya mipango ya taasisi yote ya Yanga. Kwa hiyo ni utaratibu. Utaratibu wetu umepangwa namna ya kutambulisha wachezaji, ni lazima taratibu zitafuatwa kama zilivyopangwa. Ni tofauti na wenzetu Simba. Simba leo hii Ahmed Ally akiamua atangaze mchezaji atatangazwa. Lakini Yanga ni taasisi nzima ndio inaamua. Kwa hiyo vyovyote unavyoviona, vyote unavyovisikia kwa Yanga viko ndani ya utaratibu wa taasisi, na muda ukifika kama ilivyopangwa kila kitu kitakwenda sawa sawa.
Mpaka hivi sasa klabu ya Yanga bado mna jezi namba 6. Kila kukicha jezi namba 6. Akitambulishwa jezi namba 6 atakuja kusimamisha Afrika kama sio kukausha bahari. Kwako wewe Makame, unaizungumziaje jezi namba 6 ambaye anakuja kutua ndani ya klabu ya Yanga?
Of course naweza nikasema tu kwa sababu wachezaji wote mimi nawajua, ambao nafahamu maeneo ambayo yatakwenda kuboreshwa najua, na maeneo ambayo tulikuwa tunahitaji quality zaidi nayafahamu. Kwa hiyo nadhani katika mawazo yangu ninavyojua mimi, nina uhakika katika usajili wa kuboresha timu uliofanyika yatakuwa ni yale yale mahitaji ya timu. Ukiangalia upande wa wings lazima tutakuwa na mchezaji aina mwenye uwezo mkubwa wa kukimbia, mwenye maarifa mengi ya kutengeneza nafasi kwa striker. Kwa hiyo najua kuna namba ya namna hiyo. Lakini pia upande wa katikati, midfield kuna namba 10, namba 6, lazima kutakuwa kumeongezeka quality ili tufike mbali zaidi. Unajua Yanga sisi malengo yetu ni kwenda kuchukua kombe la CAF Champions League msimu wa mwaka 2023 2024. Ni tofauti na timu zingine. Leo hii unaweza labda ukafanya battle na Simba. Simba malengo yao na target ni kufika robo finali Champions League. Yanga sisi malengo yetu ni kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Kama finali tumeshafika. Kinachofuata sasa hivi kilichopo mbele yetu, mahitaji ya kwetu ya timu yetu ni kupata benchi la ufundi lenye quality zaidi ya lile ambalo lilikuwepo msimu uliopita. Ni kupata kocha mwenye quality zaidi ya yule aliyopita. Kupata wachezaji quality ambao watakuja kuziba yale magepo ambayo yatakuwa yameachwa. Kwa mfano kama gepo la Bernard Morrison, yatakiwaje mchezaji mwenye quality kubwa kuliko Bernard Morrison. Gepo la Tuisila Kisinda, lazima aje mchezaji mwenye quality kubwa kuliko Tuisila Kisinda ili tuzidi kwenda mbele. Klabu ina ubunifu huo. Sasa wachezaji wenye thamani, wachezaji wenye quality kama hiyo niloitaja, hauwezi kuwatangaza kama maandazi. Lazima waandaliwe utaratibu mzuri, watangazwe katika hali ya kushangaza kweli kweli kwamba da Afrika itajua kama da Yanga leo katangaza wachezaji. Kwa sasa hivi ukiangalia yani nchi zote kusini mwa jangwa la Sahara wanasubiri Yanga atafanya nini. Mashabiki, wanachama na wapenzi wa Simba na viongozi hawalali, wanawaza Yanga anafanya nini, mbona yuko kimya?
Kuna baadhi ya waandishi wameanza watu kutengeneza drama zile ambazo wanapiga mawe kwenye jengo la Yanga, kwamba atoke hata kiongozi mmoja, akishatoka wajue ndani kinafanyika nini, lakini viongozi wamefunga milango, hapaingiliki Jangwani, hapaingiliki Salamanda Tower. Kwa hiyo kuna jambo linafanyika kubwa, ndio maana hapaingiliki. Kwa hiyo hata kama wakitengeneza zile drama, sisi hatuwezi kutoka kwenye mstari ambao upo. Hatuwezi kutoa vitu vilivyopo ndani. Uongozi utafanya kazi kwa misingi yake, hautopelekeshwa na mtu yoyote, awe mwandishi, awe mchambuzi, awe mwanachama, awe kiongozi yoyote, hawezi kuitoa Yanga kwenye reli au kuitoa Yanga kwenye utaratibu wake. Kwa hiyo sisi tunaamini uongozi wetu unafahamu mahitaji yetu ya msimu unaokuja. Na tunajua viongozi wetu wanajua hamu ya wanachama na mashabiki wa timu ya Yanga, tunataka nini, wanajua. Kwa mimi naelewa kitu kikubwa sana kimefanyika, na Yanga tukianza kulipua wachezaji waliosajiliwa, inatakiwa Simba wasiwepo hapa nchini. Kama wakiwepo wakati Yanga wanalipua mabomu ya wachezaji ambao wamewasajili, ina maana wakina Mangungu watanigwa na wanachama wao. Kwa sababu ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Simba wamesajili wachezaji wenye wa madaraja ya chini sana. Mtu kama Onana. Onana ni mchezaji wa kucheza ligi ndogo. Acheze Cameroon, acheze akacheze wapi huko Eswatini, akacheze wapi Mauritius, Mauritania huko, akacheze huko viligi vidogo vidogo, Lebanoni ndo akacheze huko, lakini hana hadhi ya kuja kucheza Tanzania.
Unamzungumziaje Shemaron ambaye ni ingizo jipya katika klabu ya Simba?
Mimi na Kamelioni huyo namzungumzia kama mchezaji mwenye level ya chini. Kamelioni ni mchezaji, Chameleoni sui Kamelioni ni mchezaji mbovu. Namzungumzia Kamelioni ndo mchezaji aliyofungwa au ndo beki alofungwa mabao mengi kwenye hatua ya makundi Afrika kuwahi kutokea toka mpira wa Afrika umeanza. Wameruhusu mabao 16 kwenye klabu yake. Klabu yake haijapata hata pointi moja. Sasa unaweza ukaona huu usajili wa Kamelioni, kwa nini Simba wasiende kumsajili hata nani beki wa Mashujaa? Angewasaidia kuliko kwenda kusajili beki iliyofeli, iliyofungwa magoli mengi, ana rekodi mbovu, MVP wa ligi ya Cameroon. Katika ligi mbovu Afrika, namba moja ni ile ya Cameroon.
Kapteni wao lakini amemtakia kila la heri yani.
Kapteni wao nani?
Nani? Sawa nani? Samuel Eto'o.
Samuel Eto'o ni Samuel Eto'o. Unajua Samuel Eto'o kwa sasa hivi kwanza ni kiongozi mpya, ana hata miaka 4 nafikiria wala 3 kwenye uongozi wake hule. Na huyu ni mchezaji ambaye aliwahi kucheza michuano ya CHAN. Ushaelewa? Akiona timu yake ya taifa michuano ya CHAN. Kama aliwahi kucheza CHAN, ina maana kumtakia kila laheri. Inawezekana ni kama tu Karia akamtakia kila laheri Dickson Job. Ni kama Karia labda akampongeza Kibwana kwa kuvaa medali. Inawezekana kwa sababu yule ni rais wa mpira. Unapokuwa rais wa mpira unatambua mpaka mashindano ya Ndondo Cup. Ina maana kwani kuna ajabu gani leo Wallace Karia akamsifia mchezaji wa Ndondo Cup? Kuna ajabu?
Si atakuwa na kitu ndani yake?
Sio kitu, amewahi kucheza mpira lakini hana level ya kucheza Tanzania yule Kamilioni. Kwa ninachokiona kwa Simba ni kwamba hawatokuja kuvuka hata siku moja hatua ya robo finali. Na mwaka huu wasitegemee kama kuna chance ya kwenda shirikisho, ni klabu bingwa. Sisi tulitoka klabu bingwa msimu uliopita tukaingia shirikisho, tumekwenda kucheza finali, si ndio? Kuna vilabu vimelalamika. Kuna vilabu vimelalamika Afrika, wakiwemo Simba, wakiwemo RS Berkane, wakiwemo Raja Casablanca, wakiwemo USM Alger, wakiwemo Club Africain, wale Monastiri US wamelalamika kwamba bana, haiwezekani timu itoke klabu bingwa ishuke shirikisho, zinakuja kutuonea. Yanga tumepata hicho mashtaka yalopelekwa Kafu, na Kafu akasema basi sawa, isiwe kesi.
CAF amefunga ule mlango, ukiingia klabu bingwa wanafunga mlango huko huko mkamalizane. Ukiingia shirikisho huko huko mkamalizane. Sisi hilo tumesema tunashukuru, lakini ule moto mliouona msimu uliopita shirikisho ni ule ule moto unahamia klabu bingwa. Vilabu vyote si Mamelodi si ndio vilabu hatari? Wydad Casablanca si ndio timu hatari? Al Ahly si ndio timu hatari? Sui Belouizdad si ndio timu hatari? Hizo zote sisi kocha wetu amefundisha kasoro Al Ahly. Ila zote hizo kafundisha, anazijua. Kocha wetu amewahi kufika nusu finali Champions League. Unaweza ukaona tuna quality ya namna gani. Kwa hiyo kwa namna unavyoiona Yanga sasa hivi, ukiangalia usajili wa huyu Profesa Gamondi na marekodi yake makubwa kufundisha matimu makubwa ya Afrika, amekuja kwenye timu likubwa la Yanga Afrika, timu yenye malengo makubwa mno. Nakwambieni tunakwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Mtombee.
Kwa kumalizia, kuna tetesi hivi sasa zinaendelea katika mitandao ya kijamii na imani hata wewe utakuwa umeziona, inayomhusisha mchezaji wenu kiongozi wa mabao Fiston Kalala Mayele kwenda kujiunga na wekundu wa Msimbazi ikiwezekana. Wewe unaizungumziaje Makame?
Uongo. Simba bajeti yao ya msimu huu katika usajili ni milioni 860. Milioni 860 wasajili wachezaji 10. Hemu ukigawanya 10, hiyo 850 gawanya kwa 10, unapata thamani gani? Unapata bei gani? Nisikusumbue, utafanya nyumbani. Bajeti ya Simba ni milioni 860 usajili wachezaji wote ambao nitakao wasajili. Ndio maana hawahangaiki kwenda mbali. Wamemsajili fitness coach kutoka Rwanda. Wamemsajili kocha wa makipa kutoka Chamanzi. Wamemsajili sui mtaalamu wa sayansi ya mpira kutoka Kenya. Wamemsajili Onana kutoka Rwanda. Unaweza ukaona hela yao ni ndogo, ndio maana wanazunguka hapa Afrika Mashariki kutafuta wachezaji. Si ushaelewa na viongozi. Hela yao ni ndogo, hawana pesa ya kumsajili Fiston Kalala Mayele. Pesa hawana. Hata leo hii Yanga wamwache Mayele, kwamba Yanga tumeamua kumwacha Mayele, aya Mayele akaondoka, awe huru, hawana hela ya kumlipa. Hawawezi kumsajili. Jean Baleke juzi alienda Kongo, sio kama alikwenda kubadilisha pasipoti. Jean Baleke alikuwa anadai bonus ndani ya klabu ya Simba, alikuwa anadai mshahara wa mwezi mmoja alikuwa hajalipwa. Baleke mimi huwa anakuja hapa, watu hapa wanajua, anakujaga hapa. Ni mwana namfahamu vizuri na mwenyewe ananifahamu vizuri, siwezi kuongea uongo. Baleke alikuwa anawadai Simba, na baada ya kuona Simba amekuwa wakahidi, ni jeuri, akaamua kufunga safari yake juzi ya kuelekea Kongo, akakataa kwenda Uturuki. Baada ya habari kuwa nyingi, Mazembe wanataka mahitaji ya mchezaji wetu mmoja ili watupe yule pale kama watupe pesa pia watupe na ule kama nyongeza Baleke. Yanga tukawa tunafikiria kama tunaweza tukaa naye. Simba walivyoona hivyo ndo wamemlipa Baleke nusu ya madeni anaowadai. Juzi kaja. Lakini kwa sharti moja, kabla hajaruka na ndege kwenda Uturuki, wao wamemalizia pesa yake. Wasipompa hawezi kuwa sehemu ya safari ya kuelekea Uturuki Jean Baleke. Kwa hiyo timu kama hii, kama Baleke tu yule pale kwa mkopo wanashindwa kumlipa, watamlipa mchezaji anayekuja kucheza Mayele watamlipa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo haviwezekani. Na kwa sasa hivi Simba hana uwezo wa kubato kwa mchezaji na Yanga. Yanga wanafanya kwa vitendo. Kauli zinazotoka kwenye midomo ya viongozi wa Yanga ni za kweli, ni vitendo vitupu. Kauli zinazotoka kwenye midomo ya watu wa Simba ni uongo. Wanaiga, lakini uongo huu huwa unakuwa una mwisho. Na mwisho wa uongo huu utakuwa mbaya sana kwa Simba, kwa sababu wanasajili wachezaji wa kawaida wanasema ni wachezaji wa kupasua bahari. Wanasajili wachezaji wa kawaida wanasema ni usajili wa kuzima umeme nchi nzima. Umeona? Lakini baada ya mechi 5 za kwanza Simba kuna viongozi watajiuzulu. Nipo hapa, mtanifuata, nimekaa hapa. Baada ya mechi 5 za kwanza kuna viongozi wa Simba watajiuzulu.
Shukrani sana Makame.
Poa poa.
Yes, mtazamaji wa Maximum TV, nilikuwa hapa na Makame amesema Simba haiwezi kushindana na Yanga katika swala zima la usajili, na hili lote limeibuka mara baada ya kuwa na tetesi ya kwamba Fiston Kalala Mayele ataenda kuibukia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambapo msimu utakapoanza. Wakati wote huu ulikuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, lakini nyuma ya kamera amesimama mzee wa Mida. Kokote pale ulipo, shout out to you mzee wa Mida. Tukutane tena hapo baadaye.